Iliyopangwa kufanyika katika uwanja wa shule ya msingi ya Karori, eneo bunge la Kiambaa, hii leo ilitibuka baada ya makundi mawili kuzozania uwanja huo. Chama cha Jubilee kilipania kufanya ibada ya maombi ya kujumuisha madhehebu mbalimbali na chama cha UDA kikipania kufanya mashindano ya kandanda baina ya timu tofauti tofauti kutoka Kiambaa. Mwangi Maina anatuarifu mengi zaidi.
Kampeni za uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Kiambaa, kaunti ya Kiambu, zikitarajiwa kukamilika hii leo kabla ya uchaguzi huo kufanyika siku ya Alhamisi. Kioja kilishuhudiwa nje ya lango kuu la shule ya msingi ya Karori baada ya makundi mawili ya kisiasa kuzozania uwanja huo. Chama cha United Democratic Alliance UDA kilikuwa na mashindano ya kandanda kati ya timu za vijana kutoka Kiambaa, huku chama cha Jubilee kikitaka kufanya ibada ya maombi. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi katika kaunti ya Kiambu Ali Nuno na naibu kamishna wa eneo bunge la Kiambaa Peter Maina, mikutano hii ilivunjiliwa mbali baada ya makundi haya mawili kukosa kuafikiana. Mwalimu mkuu wa shule hii anasakwa na polisi kwa kuidhinisha hafla hizi mbili kufanyika bila kuhusisha idara ya usalama katika eneo hili la Kiambaa.
We have been put in a very awkward situation, very bad situation. Therefore, we decided that we cannot have a state of anarchy and lawlessness in Kiambaa. Both events stand cancelled.
Tumepeana alternative. Kuna uwanja hapa juu ya primary, ya secondary. Kama mpira inaweza chezewa huko tungefurahi sana, lakini kama wamekataa, tumeonelea to be fair, function zote mbili zisuspendiwe na hatutakuwa na function hapa.
Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amewakashifu maafisa wa polisi kwa kile alichokitaja kama kutumiwa kisiasa kuwakandamiza wafuasi wa chama cha UDA.
Kwa nini wanataka kuharibu function ya vijana wa Kiambaa? Kwa nini? Sisi tunasema hiyo ni siasa ambayo imepitwa na wakati, sio siasa ya kutisha raia, kuwaletea polisi. Tungeomba polisi wangeletwa kulinda wachezaji.
Wakazi wa Kiambaa watamchagua mbunge wao Alhamisi tarehe 15 kufuatia kifo cha aliyekuwa mbunge Paul Koinange kwenye uchaguzi ambao vyama vya Jubilee na UDA vitapimana nguvu ya kisiasa. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.